Nimekuja kuwasalimia. Nataka niseme kwamba chama chetu kina misingi yake, lakini misingi mama ya Chama cha Mapinduzi ni watu na haki. Chama cha Mapinduzi msingi wake ni watu na haki. Ikitokea siku tukijiondoa kwenye misingi hiyo, misingi ya kuhangaika na watu, misingi ya kutenda haki, tutakuwa tunakipoteza na tunakififisha chama chetu. Hatuwezi kuwa chama cha siasa kinachotumainiwa, kinachotegemewa kama chama hicho hakihangaiki na mambo ya watu, chama hicho hakihangaiki na jambo la haki. Uongozi wa mwenyekiti wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo mawili hayo anayaamini na kuyaishi kwenye moyo wake. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye hatotendewa haki chama chetu kikanyamaza. Kila Mtanzania tunayeamini kwamba hajatendewa haki, tutapaza sauti na tuna uhakika sauti yetu itasikika na sauti yetu itatambuliwa. Niwaombe, hakikisheni kuweni na amani, msiwe na hofu, mko kwenye nchi huru, nchi ya demokrasia, nchi yenye kulinda haki za wananchi wake.
Na tuna ufahamu wa kutosha, ndugu mgeni rasmi, kwamba chama hiki ni cha wanachama, sio chama cha mmoja wetu, sio chama cha mtu. CCM hoye! Wewe mwenyewe unafahamu wana CCM wote nchi hii, tukianzia kwa mwenyekiti wa chama chetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafahamu kwamba chama hiki ni mali ya wanachama wote wa CCM na viongozi wao. Hili jambo tumejaribu kulieleza katika mkoa na limesikika na linaeleweka. Ni katika kuwa wanachama wote wa CCM ndio maana tunajaribu kukijenga chama chetu. Kwa hivyo kwenye chama tunafanya kazi ya kukijenga na kukiimarisha chama. Na ili tufanye kazi hii, ndugu mgeni rasmi, ni kupitia umoja wetu, mshikamano wetu, kwamba wana CCM sisi ni kitu kimoja, tunashirikiana, tunafanya uamuzi pamoja na tunapaswa kutekeleza kwa mujibu wa umoja wetu na maelekezo tunayopewa na chama chetu. Tulipokwenda katika uchaguzi, wote tunafahamu tulioko hapa kwamba nchini mwetu sasa upo uchaguzi unaoendelea wa serikali za mitaa unaosimamiwa na serikali kupitia Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Lakini ili viongozi hawa wa kule serikalini waweze kupatikana, utaratibu ulivyo ni kwamba wapatikane kutokana na vyama. Kwa hivyo na sisi kwenye chama chetu tulifanya kazi hiyo kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24, walijitokeza wana CCM, tukafanya uchaguzi kama maelekezo yalivyo na tulimaliza ungwe yetu. Kwa hivyo utaratibu uliopo sasa hivi ni kwa upande wa serikali ili kusudi utaratibu huu uweze kutimilika hapo tarehe 27 ya mwezi Novemba.
Kama haujafanyiwa mambo ya ajabu ajabu, hakuna sababu yeyote ya sisi kutikisika na kutafuta njia nyingine ya kufikiri kwamba tunaweza tukatokea huko tunakotaka kwenda. Sasa hivi kwa taarifa ya katibu wetu wa mkoa, maeneo ambayo tumepata kupingwa ni tabia ya kwetu ya baadhi ya wana CCM ambayo hawariziki Wameangushwa na kukubaliana na haya mambo, wakajaribu upande mwingine. Sawa, ni demokrasia, lakini tuamini, pengine tunawaamini kwa wale waliofanya hivyo kwamba hawakuwa na imani ya kweli ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Ule ni mzuri, tujipange kikata hapa, kata moja moja, kwa kila kata nyinyi wenyewe muongee. Yeyote katika yenu nani kati yenu ambao mnaamini kwamba ni msemaji mzuri anaweza kuwasilisha haya yote aliyoshauri mgeni wetu, basi tukayaanza vizuri kwa utaratibu, kwa nidhamu ya hali ya juu, ili mwisho tukamalize vizuri na hatimaye tuendelee na majukumu yetu ya kuendelea kujenga chama chetu.
Lakini kwa bahati nzuri waliandikishwa wanaume 71,000 na wanawake 73,768. Kwa hiyo tulivuka lengo zaidi ya asilimia 89.6. Jipigieni makofi mengi sana. Kwa hiyo waliandikishwa 129,902, asilimia 89.6. Wanawake 60,000, wanaume 60,000, wanawake 68,981. Kwa hiyo hongereni madiwani wa viti maalum kwa kuhamasisha wanawake. Sasa idadi ya wanachama waliojitokeza kuomba kwenye kura za maoni, vijiji tunavyo 56, vitongoji tunavyo 277. Kwa nafasi ya mwenyeviti wa vijiji walijitokeza wanaume 126, wanawake wawili. Kwa hiyo wagombea wote waliogombea vijiji vyote 56 walijitokeza watu 128. Lakini kuna uchache sana wa kina mama. Kwenye vitongoji waliojitokeza tuna vitongoji 277 kwa maana ya wilaya nzima. Sasa waliojitokeza kwenye vitongoji wanaume 513 kugombea kwa vitongoji vyote 277, wanawake walijitokeza 92, wamejitahidi kidogo. Kwa nafasi za vitongoji waliojitokeza walikuwa 605. Kwa hiyo ukiona hata joto lipo, jamani, 605 sio mchezo, wanataka choo kimoja. Uongo? Kwa hiyo mmejitahidi, mmejitokeza, wanachama ni wengi sana walijitokeza. Kwa wajumbe wa halmashauri kuu wale wa kijiji mchanganyiko waliojitokeza kugombea wanaume walikuwa 1350, lakini huko huko kwenye mchanganyiko wanawake walikwenda kujipima wakajitokeza wanawake 551. Hongereni sana. Kwa hiyo kwenye wajumbe mchanganyiko walijitokeza watu 1901, lakini viti maalum ambavyo vinawahusu wanawake wao walijitokeza wanawake 503. Hongereni sana kina mama. Wanachama walioteuliwa kugombea sasa na chama, kwa maana baada ya uteuzi wa vikao vya chama, upande wa wenyeviti wa vijiji vyote 56 wote tumeteuliwa na serikali. Wenyeviti wa vitongoji vyote 277 wao wote tumeteuliwa kwa tulikopingwa. Wajumbe mchanganyiko 669 wote wameteuliwa. Wajumbe wa viti maalum 448 kwa vijiji vyote wameteuliwa. CCM oyee! Uteuzi serikalini, nafasi ya mwenyekiti tuna wenyeviti 56 kwa maana vijiji 56. Lakini kati ya 56 CCM imepita bila kupingwa vijiji 50.